Maongezi ya kocha Fadlu Davids anasema kwamba ameenjoy na vijana wake kwenye pre-season, wameshika maelekezo yake. Hizo ni nukuu ambazo nimemnukuu kwa sababu hakuna mtu aliyeiona Simba zaidi ya kusikia kwenye vyombo vya habari, kuona kwenye mitandao kwamba Simba imefanya hiki, imefanya kile. Hakuna mtu aliyeshuhudia Simba. Kwa hiyo ni muda mzuri sasa wa kuiombea kila laheri wachezaji wafike nchini Tanzania salama salmini, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia wafike hapa, tuje tuwashuhudie wachezaji wetu, tuje tuwaone wachezaji wetu kitu gani ambacho wametuandalia na kukiona. Kikubwa ni kwamba wana Simba, mashabiki na wapenzi, kikubwa ni kusogea siku ya tarehe 3 kwenda kuiona timu yao, kukata tiketi mapema, mwenye uwezo kwenda kuchukua jezi yake mpya ni kuchukua at least kwamba mwana Simba upendeze siku hiyo, uhakikishe kwamba unakwenda kuanikiza, kuishangilia timu yako. Mimi naamini kwa yale ambayo kocha ameongea Fadlu Davids, tuna uhakika kabisa timu itakuwa ni nzuri kwa maelezo, lakini mimi naamini kwa yule ambaye anapenda kuiona timu yake kwa macho yake na tulivyoambiwa ni vitu tofauti. Kwa hiyo ushahidi mzuri ni kuona, sio kusikia. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea dua, sababu nasikia leo ndo wanaanza safari, kesho panapo majaliwa watakuwa wameingia hapa nchini. Kwa hiyo yote kwa yote, ninaamini pre-season kwa Simba ilikuwa ni nzuri sana kwa maelezo ya kocha Davids.
Naam, kwa maneno ya Davids, jinsi ambavyo ameeleza, unaona katika mechi zao ambazo wamecheza kwenye hii pre-season ambazo zote wamechukua ushindi, maneno hayo yatoshe kuwapa imani ya kwamba kuelekea hiyo tarehe 8 kwamba nyinyi mnaweza mkapata matokeo mazuri katika kikosi cha Yanga.
Kwanza pre-season si ushindi. Pre-season hata kocha amesema sio malengo ya kwenda kushinda. Pre-season ni kwenda kuitengeneza timu, kuangalia combination, uelewano wa wachezaji, wawe kitu kimoja, si ndivyo? Kwa sababu ukiangalia timu ya Simba ni imeenda kutengenezwa. Kwa hiyo kama inaenda kutengenezwa, kwa hiyo kocha kuna kitu alikuwa anakitafuta kwa wachezaji, kutengeneza chemistry na yeye kuweza kuwaingiza kwenye mifumo wachezaji. Ukizungumzia mechi ya tarehe 8, mechi ya tarehe 8 ambayo inaenda kuchezwa kama dabi, huwa dabi haina mwenyewe. Dabi Yanga anaweza kawa mbovu, Simba kawa mzuri, lakini Yanga kaenda kupata matokeo. Simba kawa iko, Yanga kawa iko on fire kama tunavyomuona sasa hivi. Simba kaenda kupata matokeo. Kwa hiyo nini, mimi naipenda sana kuziheshimu dabi za Simba na Yanga, huwa ni mechi za kuziheshimu. Lakini sasa kwenye makaratasi lazima tuiangalie Dar es Salaam Young Africans kwamba ni bora kwa sasa hivi, kwamba ukisimamisha Simba na Yanga kwa sasa hivi unaweza kusema Yanga anaenda kuchukua ushindi katika hiyo mechi. Kwa sababu ya nini naongea hivyo? Ubora wa Yanga tunaiona Yanga. Yanga performance yake, Yanga kikosi ambacho amekwenda kukitengeneza ni kile kile cha msimu wa mwaka jana, si ndivyo? Amefanya kuboresha maboresha wachezaji, tena wachezaji hao so asilimia kubwa wametoka nje. Walikuwa ni wa nje, lakini walikuwa wameshiriki ligi ya ndani zaidi ya misimu mingi. Mfano mzuri na kutajia mtu kama Jean Baleke, kabla yuko Simba ametumu zaidi ya miaka miwili, si ndivyo? Hali mazingira ya Dar es Salaam, hali halisi ya ligi yetu Tanzania anaifahamu. Prince Dube ni mchezaji ambaye tayari anaifahamu ligi ya Tanzania ikoje. Na kuja kumzungumzia Clatous Chota Chama, ni mchezaji ambaye tayari kama vile ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo Yanga wana advantage ya kuwachukua wachezaji ambao tayari wameshajua ligi ya Tanzania. Kwa hiyo wao wanakwenda pale kama kwenda kutengeneza chemistry tu ya wachezaji wenzake ili kwenda na falsafa ya kocha. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba mechi ya Simba na Yanga, japo mimi naiheshimu dabi, naheshimu mpira, lakini ukiangalia nje kabla hawajakwenda tunaona kabisa kwamba Yanga ameenda kushinda, lakini sio kwamba Simba ameenda kushindwa kwenye pitch. Hapana, inategemeana na wachezaji ambao wataenda kushika maelekezo ya mwalimu, wataenda kuamua ile mechi. Nikiongea hivyo kwa sababu Simba hatujaiona ikicheza, Yanga tumeiona inavyocheza, si ndivyo? Combination ya wachezaji wa Yanga tayari kama wameshaelewana, na kikubwa sasa hivi Yanga ambacho anakifanya ni consistency ya wachezaji kuendeleza kile ambacho msimu uliokwisha wanahitaji kukifanya. Simba wanaenda kwenye transition. Kama wanaenda kwenye transition, ina maana wao bado hawana muunganiko mzuri, lakini kwenye football chochote kinawezekana.
Yanga ni timu ambayo inajulikana, wachezaji wake wanafahamika vizuri sana. Huenda ukimya huu wa Simba kutoonyesha mechi zao, pengine wanawasoma vizuri Yanga Na wanatengeneza na imani kwamba wanafanya jitihada za kwamba tumbane nani tumbane nani, pengine maelekezo wanayapata vizuri. Tuzungumzie katika upande wa Simba. Msimu uliopita shida kubwa ilikuwa katika upande wa ushambuliaji na tumeona usajili mkubwa umefanyika. Je, katika usajili huu unaona ile tatizo la mshambuliaji litakuwa limeisha?
Of course tunasikia. Maana nikisema nimeona mimi nitakuwa muongo mbele ya media hii, kwa sababu kuna watu wananifuatilia na kuna watu pia ni wapenzi wangu. Nimesha wazoesha kuwapa kitu ambacho kina uhalisia na anayoongea. Huaga mimi sitoki nje. Nikisema ni nyeusi huwa ni nyeusi, nyekundu ni nyekundu. Mimi ni shabiki ambaye naongelea mpira, siongelei ushabiki. Sasa ukinifuata mimi ukiwa una mapenzi ya timu yako, unafia timu, mimi huwezi kunielewa. Lakini kama unataka kunisikiliza mimi mzee wa fact, mimi utanielewa. Iko hivi, Simba wamesajili mastreka. Kuna mtu pale anaitwa Charles Awa, si ndivyo? Kuna mtu anaitwa Stephani Mukwala, Kuna Fred Michael Funga Funga, si ndivyo? Kama ikiwa ndo hivyo, ndo wachezaji ambao wapo pale mastreka. Na huyu Charles Ahoua ni namba 10, lakini asilia ya namba 10 yake huwa ni anapenda sana kufunga, si ndivyo? Kwa hiyo ina maana ataishi kama alivyoishi Aziz Ki msimu ulioisha, kwamba hii ni rekodi ambayo mimi naiangalia kipindi yupo Stella Abidjan, si ndivyo? Kwa hiyo ninamzungumzia mtu ambaye nimemfuatilia rekodi yake kupitia ligi nyingine tofauti na hii. Anapokuja hapa, aidha anaweza akaja akatuofa kitu kizuri, kwa sababu kuna wachezaji kama jana tulikuwa tunasema, baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba Stephen Mukwala hafungi, jana ameweka kambani. Tumesikia kupitia mitandao na redio, si ndivyo? Tumemuona Joshua Muntare, ni mchezaji ambaye mimi binafsi ninamuona kabisa atakwenda kuclick Simba Sports Club, kwa sababu ni mchezaji ambaye nimemshuhudia akipambana na Simba akiwa Power Dynamo, si ndivyo? Kwa hiyo moja kwa moja ninamzungumzia mchezaji ambaye tayari mimi nimemshuhudia. Baadhi ya wachezaji wengine siwezi kuwazungumzia kwa sababu bado sijaona ndani ya pitch. Kikubwa tuwaombee tu wachezaji afya njema na kile walichofundishwa na mwalimu kutengeneza chemistry ndani ya Simba, waje watuoneshe. Na sisi huaga mashabiki kama mimi Sam Simba, huwa sifichi mapenzi yangu kwa mchezaji ambaye ananionyesha mchezo mzuri, huwa namwagia maua. Akifanya vitu tofauti kwa huu muda ambao labda wao wamekuja, tunaweza tukawapa muda, kwa sababu tunaenda kutengeneza timu, kwa sababu tunavyozungumzia wachezaji wa Simba wanakuwa kitu kinaitwa teamwork. Ni wachezaji ambao ni 11 wanatengeneza kitu kimoja combine. Kwa hiyo sio mchezaji mmoja mmoja, ni timu inatengeneza chemistry baada ya muda. Kwa hiyo watakachokuja kutupa kwa mechi ya Yanga na Simba sio cha kwenda kuwahukumu. Mimi naamini hivyo. Mechi ya Yanga na Simba si tusiende kuwahukumu wachezaji hao ambao wameingia msimu huu, kwa sababu bado ni muda mchache sana. Yaani isiwe ndio judgment ya wachezaji siku ya Simba na Yanga. Mimi nasema hiyo, wajaribu kuwapa nafasi wachezaji.
Wewe kama shabiki, ili uamini kwamba timu yako imekaa vizuri, labda ni katika mechi gani? Sio kwa Yanga au ni mechi gani?
Yaani kwanza mimi ni shabiki wa mwisho wa Simba Sports kuamini kwamba Simba 24 25 anaweza kuwa bingwa. Mimi nitakuwa shabiki wa mwisho. Kwa sababu gani? Simba wamebomoa kikosi chote. Yaani wale wachezaji ambao walikuwepo first 11, namzungumzia Chama, Saido, Kennedy Juma, Inonga Baka, si ndivyo? Wakina Bakalsa, Kanuti. Hicho ni kikosi ambacho nakutajia kilikuwa ni first 11. Si ndivyo? Sasa wale wote first 11 hawapo. Tumeleta wachezaji wapya ambao hawa wachezaji kwa namna yoyote wao watakuwa ni asilimia kubwa kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo wasiwasi wangu mimi ni kutengeneza chemistry ya haraka, kutengeneza muunganiko wa haraka. Ni kitu ambacho kwangu mimi kinaniwa vigumu. Si ndivyo? Kwa hiyo wakati tunaenda kuiangalia Simba kwenye huu msimu wa 24 25, sitegemei makubwa kwenda kuwafunga wachezaji na kuwapa pressure. Mimi nawategemea kuja kuwadai 25 24, sio mwaka huu. Mwaka huu tujitahidi tu tuwe ndani ya top 4, tusitoke, tuendelee kujimaintain kwenye klabu bingwa. Si ndivyo? Nini kwenye mashindano ya CAF. Hicho ndo kitu ambacho mimi nakihitaji, lakini sio kutoka kwenye top 4, kwa sababu wale wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba endapo watakwenda kuclick kwenye mifumo ya huyu kocha Davis, basi sisi tutakuwa tuna manufaa na hawa wachezaji ndani ya misimu mitano kwenda kutuofa na kufanya vizuri, kwa sababu age yao na watakuwa na nishati nzuri ya kumaintain miili yao, age yao inaruhusu kukaa ndani ya misimu mitano kufanya vizuri tu ndani ya Simba Sports Club.
Kulikuwa kuna shida ya upatikanaji wa magoli. Tumeona mechi ya juzi iliyopita dhidi ya Telecom, yamepatikana magoli mawili, lakini akishinda Mashaka, lakini pia na Chasambi. Mechi ya jana tumeona Mkwala akiingiza goli na Mutale akiingiza goli. Huenda sasa tutarajie kupata magoli mengi zaidi ya msimu uliopita.
Mechi hatujaiona, lakini tunaambiwa kwamba kocha alijaribu kutengeneza rotation nzuri. Alianza na wachezaji ambao ni wakizawa, alicheza viungo, alicheza na Mzamiru Yassin, akacheza na Kagoma. Unaelewa? Juu akacheza na Barua, akacheza na Chasambi. Kwa hiyo hii inaonekana kabisa kwamba kocha anakuja na system ya kuinua vipaji vya wachezaji, kwa sababu ili uwe na kikosi kikubwa lazima uwe na wachezaji ambao wanalingana performance. Sijui unanielewa? Ili waweze kupa matokeo sahihi kwenye mechi yoyote. Ukiwa unatengeneza rotation kwa wachezaji kwenye kikosi chako, na wewe pia unakuwa na confidence kwamba nikimtoa mtu fulani, akiingia mtu fulani ataenda kunipa kitu kama yule nilomtoa. Unapozungumzia kikosi kipana, kwa sababu Simba ina mashindano makubwa, ina mashindano mengi zaidi ya 4. Kwa hiyo ukizingatia, utengeneza upana wa kikosi, ukawa na wachezaji ambao wanakupa wastani ambao unalingana. Mimi nakubaliana na kocha wa design kama hiyo kwamba atakuja kutusaidia na sisi hata mashabiki tutakuwa tuna furaha muda wote.
Mashabiki wanakufuatilia sana na wanakukubali, wanaona wewe unatoa yale maneno ambayo ni mazuri na ni kweli unaongea yale yaliyopo na ya ukweli. Wanatamani wasikie namna unavyotazama kikosi chako, namna ulivyosajili wachezaji wapya kabisa na wana nguvu, ni vijana, kuelekea katika mashindano ya shirikisho Afrika. Nini ambacho unakitazama kwamba kinaenda kufanyika? Ukitazama timu ambazo utakazokutana nazo, zipo nyingine kubwa kubwa kweli kweli. Kwa mtazamo wako, nini unachokiona?
Mimi naamini kwanza Simba ni klabu kubwa. Simba kwenye mashindano ya kafu, timu yoyote katika bara la Afrika hakuna timu isiyomtambua Simba, na Simba wana records nzuri za kufika robo finali, na sisi hatuitaki tena robo finali, tunaitaka nusu. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akiwajalia wachezaji afya njema na kushika maelekezo ya mwalimu, tunahitaji hayo ndio malengo ya Simba, kufika nusu finali. Kuhusu upambanaji, mwalimu, technical bench, nazungumzia benchi la ufundi, management yangu, mashabiki, si ndivyo? Hivi vitu huwa vinakwenda sambamba, tukiwa kila mtu akiplay part yake, mashabiki wakiweza kuingia kama mashabiki wa 12 kwenda kuisupport timu, na benchi kushika kile kitu ambacho wanakwenda kuwaelekeza wachezaji wetu na kuwapa discipline, kuhakikisha kwamba nini wanakifanya, na management kuwa karibu na wachezaji pamoja na technical bench. Mimi naamini timu yangu itafanya vizuri kwa huu msimu. Simba ya ligi ya ndani, Simba ya mashindano ya kimataifa ni vitu vili tofauti. Kwa hiyo mimi naamini kuna vitu vikubwa tutavifanya, hasa kwenye Champions Federation, tukicheza kwenye kombe la shirikisho. Mimi naamini Simba atafanya vitu vikubwa sana, kwa sababu kule sio story, kule si tushazoea kufanya hayo mambo. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha tunawaombea wachezaji wetu wa afya nzuri ili tuweze kufika malengo, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia.
Naam. Tuelekee hapo katika kukamilisha hii michuano ya pre-season. Tukizungumza katika upande wa Kibu Denis. Huu sasa ni wakati sahihi Kibu Denis kuiacha Simba na kwenda sehemu nyingine kupambana kama yeye.
Swala la Kibu Denis mimi nafikiri limekwisha, lakini labda kama kuna watu walielewi, Kibu Denis alitoka ki ujanja ujanja kitoto, kwamba kuona kwamba yeye hawezi kuruhusiwa na klabu yake, sababu Kibu Denis ameshalipwa stahiki zake zote ndani ya klabu ya Simba. Alienda kwenye mapumziko Marekani. Marekani kule kuna klabu ambayo ilikuwa inamhitaji kipindi cha mashindano ya mwanzo ya ligi kama rejesha msimu ulioisha ule ambao alikuwa na mkataba na Simba Sports Club. Wale jamaa kuja wakamhitaji Kibu Denis, Kibu Denis akasema bwana, mimi Na mkataba na klabu yangu mwaka mmoja. Kwa hiyo wale mabwana wakamchukua mtu type ya Kibu Denis, wakaondoka kwenda kufanya naye kazi. Lakini wale mabwana wamerudi tena msimu huu kujua kana kwamba Kibu Denis atakuwa amemaliza mkataba na Simba. Kumbe tayari Kibu Denis alikuwa kasha saini. Kwa hiyo wakati Kibu Denis ana saini, wale mabwana nao wakafika kwa wakati. Tayari Kibu kasha saini. Kibu Denis wale mabwana wakamwataki, bwana vipi? Tunakuhitaji, ujue kuna yule mtu ambaye tulikuwa tumhitaji kama wewe, lakini halingani na wewe. Tunahitaji mtu winga kama wewe. Kwa hiyo Kibu Denis hakueleza ukweli, akawaficha. Kibu Denis akaenda kwa meneja wake kuomba ushauri kwamba bwana kuna 1 2 3. Kuna mabwana wamekuja wanahitaji, akamwambia basi kama wewe unahitaji kwenda kuongea na hao mabwana, kwanza anza na waajili wako ambao ni Simba Sports. Kibu Denis akamkataa. Meneja wake akamwambia kwa hilo mimi ushauri wako na ukataa, acha niende kwanza nikafight hii deal, nikafanye trial, then mimi ndo nije kuongea na uongozi wangu, kwa sababu nikisema niwashirikishe uongozi wangu hawawezi kunikubalia niende kufanya trial Norway. Kwa hiyo huku na huku Simba walijaribu kuwasiliana naye, lakini Kibu Denis alikuwa kama sungula, anaenda huku anaenda huku, kwa sababu alikuwa na lengo lake, ukizingatia kwamba Simba management nzima ilikuwa ipo Misri. Kwa hiyo akawa na uhuru wa kufanya ujanja ujanja. Yeye akaenda Kigoma, akarudi hapa, akatengeneza pasipoti yake, akaondoka. Lakini meneja yake akamwambia huwezi kuondoka pasipo kuwashirikisha uongozi wako. Kibu Denis alikwenda kupiga simu akiwa Ethiopia kuwasiliana na kiongozi wa Simba. Kiongozi wa Simba mkubwa akamwambia huwezi kwenda, akamwambia tayari mimi nishatoka. Kwa hiyo ina maana yeye akamalizia safari yake. Kufika Norway kapokelewa. Baada ya kupokelewa, Kibu Denis hawezi kufanya kazi. Ni lazima kwanza wale jamaa wawasiliane na uongozi wa Simba watoe baraka, ili kwa sababu kila nchi ina utaratibu wake. Hawezi kufanya kazi pasipo kupata ATC kutoka kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo moja kwa moja klabu ya Kibu Denis ambayo ilikuwa inamhitaji bado sasa hivi haja saini, lakini anafanya trial. Tayari wameshafanya mawasiliano na klabu ya Simba. Mimi nafikiri klabu ya Simba ina viongozi weledi ambao wanahitaji kumuona mchezaji wao anapata maisha kupitia mpira. Kwa hiyo wale mabwana wamepewa maelekezo na uongozi wa Simba na wanajaribu kufuatilia ili mwisho wa siku wakijaribu kuingia na mkataba na Kibu Denis basi wamalizane na Simba Sports. Klabu yangu mimi ina viongozi weledi ambao wanajua nini maana ya maisha ya mpira, wanaweza kumruhusu Kibu Denis na sisi tuwe tukafanya placement ya mchezaji mwingine.
Habari zilizopo sasa hivi ni kwamba huenda Elie Mpanzu akawa mbadala wa Kibu Denis. Je, Elie Mpanzu kama akiingia Simba, unaona akienda kufanya jambo kubwa zaidi ya aliyokuwa anafanya Kibu Denis?
Mimi sitaki kuwalisha mashabiki wa Matole TV kwenye swala la Mpanzu. Swala la Mpanzu limekwisha. Simba uwezo wa kumchukua Mpanzu wameshashindwana naye kwa sababu hivi nafikiri suni tu ana saini mkataba, yupo Genk kwenye klabu kubwa. Kwa hiyo upo Ulaya baba, alafu mtu akwambie ubaki Afrika, which is which. Kwa hiyo mtu lazima akaangalie maisha mengine. Bwana, issue ya Mpanzu imekwisha. Kama Simba wana sehemu nyingine ya kwenda kujaribu, mimi napenda kuwaambia mashabiki wa Matole TV wajaribu kuwa kunisikiliza. Mimi nawapa kitu ambacho sio skendo, nawapa kitu ambacho kina uhakika. Elie Mpanzu na Simba hiyo dili imekwisha. Simba wameshindwa kumpata na dili yake imeota mbawa. Labda sasa hivi Simba wajaribu kugeuka kwenye upande nyingine. Issue ya Mpanzu imekwisha.